Kuna mashirika na taasisi mbalimbali ambazo huwa ziko pale kuja kuangalia vipaji vya mmoja mmoja, na wengine huwa wanatokea pale wanachukuliwa. Baada ya hapo, wakati mwingine wanapelekwa kwenye shule za michezo na kuendelezwa zaidi katika masomo mbalimbali na masuala mazima ya michezo. Wana michezo walio wakubwa tunaowasikia kwa sehemu kubwa huwa wametokana na ngazi hizi za michezo katika ngazi za shule, kwa maana ya UMISETA, na wengine wanaanzia kabisa UMITASHUMTA huko. Kwa hiyo unapokwenda usidhani kwamba umekwenda kucheza tu, jitahidi uoneshe kipaji chako.
Tangu tarehe 9 mwezi wa 6 na yanahitimishwa leo tarehe 11 mwezi wa 6, ambapo timu ya mkoa imeundwa kwa michezo mbalimbali na itaweza kushiriki mashindano haya kwa ngazi ya kitaifa kule mkoani Tabora kuanzia tarehe 16. Kwa hiyo hawa waliochaguliwa leo kuunda timu ya mkoa watakaa kambi na kuandaliwa vizuri kabisa, naamini kwa siku 3 mpaka tarehe 15 ndipo wataweza kusafiri kwenda Tabora, na tunaamini watakuja na vikombe vya kutosha.
Na matarajio yetu ni makubwa kwenda kushindana vizuri Tabora. Tunatoa rai kwa mikoa mingine ijiandae. Simiyu tuko vizuri, tuko bam bam, tumejiandaa kwenda kuchukua ubingwa katika kila mchezo. Kama ambavyo umeona hapa, tumetoa vikombe, watoto wanasherehekea vizuri, walimu na maafisa wao wamefurahia kabisa. Kwa michezo yetu tumeendesha kwa ufanisi mkubwa kwa ngazi ya mkoa, na sio hivyo tu, tunakaa hapa kambi kwa muda wa siku 5 kabla ya kwenda Tabora. Kwa tutaendelea kuwanoa vijana hawa, tutajitahidi kuchagua coaches ambao wana umahiri katika michezo wanaoisimamia, lakini pia makocha na walimu wenye nidhamu ambao wataweza kuifanya timu ya mkoa kwa maana ya wanafunzi kuweza kushiriki vyema mashindano ngazi ya taifa huko mkoani Tabora.
Huo mziki wa washindi mabingwa Maswa oye! Matroni oye! Haya, asante asante DJ. Naomba kwanza mitambo ya mziki.